Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma imepanga tarehe Agosti 5, 2025 kuendelea na usikilizwaji wa kesi ya rufaa iliyofunguliwa na washtakiwa wanne waliopatikana na hatia katika kesi ya kumbaka na kumwingilia binti kinyume na maumbile. Washtakiwa hao ni pamoja na askari wa JWTZ Clinton Damas maarufu kama Nyundo, Praygod Mushi, askari wa jeshi la magereza Nixon Jackson maarufu kama Machuche, pamoja na Amini Lema anayefahamika kama Kindamba. Wanne hao walikata rufaa baada ya kutoridhishwa na hukumu ya awali iliyotolewa Septemba 30 mwaka 2024 katika mwenendo wa kesi hiyo mbele ya Jaji Amiri Mruma. Mahakama imetoa muda kwa pande zote kupitia upya ushahidi wa video ya tukio hilo. Aidha, mahakama inatarajia kumsikiliza shahidi mtaalamu wa makosa ya mtandao katika tarehe hiyo mpya. Wakili wa utetezi Godfrey Wasonga ameeleza kuwa ana imani na mwenendo wa kesi na akisema maamuzi yatatolewa kwa haki. Hizi ni taarifa kutoka dawati la MONI TV Online. Asante kwa kusubscribe YouTube channel hii. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi kwa taarifa zote za kisiasa, burudani, michezo na makala yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.